Sanaa ni ajira. Mama anasema sanaa ni ajira, na tunaona namna ambavyo vijana wanavyowafanya kuwaone sanaa ni ajira. Wewe kwenye maisha yako unategemea sanaa ikufikishe wapi?
Kuna mtu mmoja aliniuliza, wewe ni mwalimu, kwa nini unafanya sanaa? Nikamwambia hivi, kuna dhambi yoyote mtu akiuza chakula na vinywaji?
Eh?
Kuna dhambi gani mtu akiuza chakula na vinywaji?
Yeye ni mwalimu, kwa nini anafanya sanaa?
Kwa sababu ninachojua mimi, hata ule walimu ambao nilikuwa nafanya kule ni sanaa. Kama wewe sio msanii huwezi kufundisha ujue.
Ndio. Yes.
Wewe uimbe mabata madogo dogo, acha masiara. Acha masiara wewe.
Sio uimbe, uimbe na kucheza pia.
Na kucheza unaselebuka darasani
Yeah?
Kwa sababu ukiwa darasani lazima ubadilike, uendane na wale ili
hapa. Ile ni sanaa.
Kabisa.
wakuelewe.
Kwa hiyo walimu pia ni sanaa.
Kwa hiyo mimi nilipoanza nimeanza kufundisha darasani, nimeanza kufundisha watoto, lakini nimeona bado nina deni kwa sababu nina sanaa ndani yangu, na deni la kuelimisha, kufundisha dunia, jamii yangu yote.
Jamii.
Yaani dunia inanihitaji. Kwa hiyo sitegemei leo nafanya ushairi wangu wa Kiswahili huu. Lakini najua hichi Kiswahili kipo mbali sana duniani. Naweza leo nikakaa hapa Tanzania nikamfundisha mtu yuko Uingereza, yuko Marekani. Kupitia sanaa yangu na ikaniingizia kipato vile vile.
Sanaa yako.
Kwa hiyo
Kwa wewe ni mwalimu wa kudumu, kwamba bado unafanya, iko ndani yako walimu.
yani ukimwona msanii ujue huyo mwalimu. Yaani ukimwona msanii ujue huyo nani? Mwalimu.
Mwalimu.
Haijalishi anakufundisha nini.
Okay.
Sababu sanaa inaweza kukufundisha mambo mazuri, nyingine akufundisha mambo.
Mambo mabaya.
Lakini ni nani unayefanya kazi ile?
Mabaya. Mwalimu.
Mwalimu.